Hello everyone, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Hii ni Life of Mama Louis, na kama kawaida huwa tunafanya video za fashion, urembo pamoja na lifestyle. Na kama wewe ni mgeni na hii ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi hakikisha unabonyeza alama ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele ili uwe unapata video zangu zote bila kukosa kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Okay, karibuni sana, and video ya leo nitakwenda kukuonyesha summer essentials. As we know guys, summer is here. Yes, tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu, kwa hiyo finally iko hapa. Kwa hiyo kuna vitu muhimu ambavyo ni muhimu sana kuwa navyo katika kipindi hiki cha summer. Kama tunavyojua ni kipindi cha jua, cha joto, watu wanaenda holiday na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema leo ngoja nishare na wewe summer essentials ambazo ni muhimu kila mwanamke aweze kuwa nazo. So ukitaka kufahamu ni zipi, endelea kutazama video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu. Karibuni sana and enjoy this video. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni summer essential ni muhimu kuwa nacho guys, a hat. A hat. Look at this guys. This is really nice for summer. Hakikisha haukosi katika kipindi hiki cha summer, itakufanya upendeze na uonekane mrembo kipindi chote cha summer. So hakikisha una kofia ili utakapokuwa unaenda beach au likizo au holiday, basi haukosi kofia yako kama hii. Ya essential yetu namba 2 ni beach bag guys. Kipindi hiki usikose bag, beach bag kama hii. Yes, a basket bag ni muhimu sana kwa sababu utakapoenda beach basi utaweka vitu vyako humu ambavyo utakuwa unavihitaji kwa kwenda beach, na halafu ukichanganya hizi combination mbili, ukavaa kofia yako, ukabeba na hii pouch, ukatokelezea, utaonekana kweli umetoka kisamasama. So hakikisha haukosi beach bag. Essential namba 3 ambayo ni muhimu sana uwe nayo kipindi hiki ni swimming suit. Ehe, kama unavyojua ni summer, jua, joto, unakosaje swimming suit? Kwa sababu utapenda kwenda kuogelea ama utaenda likizo, utaenda holiday, utatamani kwenda beach, utatamani kwenda kuogelea. Kwa hiyo usikose bikini, usikose swimming costume. Swimming costume is must have for summer. It's a very very good essential for summer. Mimi ya kwangu hii hapa. Hichi ni cha juu, unavalia hapa, kiko kama hivyo, na kiukweli nimependa hizi rangi kama unavyoona, it's very colorful. Na hii ni ya chini, chupi yake, alafu ni bado mpya, sijaivaa hata. Yeah, so nilinunua tu nikasema I'm waiting for summer. Kwa hiyo na yenyewe ni two piece, lakini zinafanana na ziko very colorful na rangi zenyewe zinavutia. Kuna blue, white, red, orange. Yes, so hakikisha hata unavyonunua swimming costume, hakikisha unanunua rangi ambayo ita complement your skin tone ili hata ukivaa unaonekana umependeza. Kitu kingine ambacho ni summer essential unatakiwa uwe nacho ni hiki hapa. Unatakiwa uwe na kimono. Yes, uwe na kimono au cover up ili utakapoenda beach, utakapokuwa umevaa hizi swimming costume zako, unaweza ukavaa na hiki kimono, au kama una cover up yoyote, zile beach cover, kigauni au nini, I don't know, lakini hakikisha haukosi kimono au cover up ili uweze kujicover kwa muda ule ambao hauendi kuogelea, labda umekaa umechill beach na unataka kuonekana uko very elegant and classy. Kwa hiyo ni vizuri ukatupia kimono chako ukajikava and then ukaendelea kupunga upepo pale beach. Essential nyingine namba 5 ambao ni muhimu sana uwe nayo katika kipindi hiki cha summer ni mtandio, kikoi ama uwe na scarf.
Kwa sababu tutakapoenda beach basi tutahitaji kitu kama hichi, kama mtandio, labda unataka ku lay down, kwa hiyo utatandika mtandio wako, uta lay down, utapumzika, ama utakuwa umemaliza kuogelea, basi unahitaji kutumia kitu ambacho kitakausha maji, kwa unaweza ukatumia mtandio, ni very good essential. Ama unaweza pia ukawa na hii scarf, silk scarf. Hii pia unaweza ukajifunga kiunoni kama hauna kimono, unaweza ukajifunga kiunoni baada ya kuwa umevaa nguo zako za beach na ukaendelea kupunga upepo beach. Kitu kingine ambacho ni must have for summer ni flip flops kama hizi hapa, ndala kanda mbili. Hizi ni nzuri kama unaenda beach, kama unaenda swimming, ukawa na hizi flip flops kwa sababu ni nzuri sana. Kwa hiyo usikose flip flops, malapa, ndala, yes. Au unaweza ukawa na hizi slippers. Yes, these ones ni nzuri sana kwa kwenda beach. And kama unavyoona unaweza ukavaa na ile kofia, ukavaa na kikapu chako and then ukapiga na hizi, basi utapendeza na utaonekana uko very elegant na very class. Kwa hiyo kama huwezi kupata hizi flip flops, basi unaweza ukatafuta hizi slippers ambazo ni nzuri zaidi kwa kuendea beach. Yes, so hii ndo another essential ambayo unatakiwa kuwa nayo kipindi cha summer. Tukija hapo hapo kwenye swala la viatu, kipindi hiki tunajua ni jua, joto, kwa hiyo ni vizuri pia ukawa na sandals. Yes, sandals ambazo ni flat kabisa, kisha haukosi sandals. Yes, you can have one pair ama two pairs, lakini hakikisha kipindi hiki cha summer haukosi sandals. Summer haikamiliki kama hauna sunglass. Yes, sunglass ni one of the most important summer essentials that every woman should have, every girl should have, everyone should have. Yes, a pair of glass. As we know, summer kuna jua, kwa hiyo tutahitaji kuzuia macho yetu kuweza kuathiriwa na mionzi ya jua. Kwa hakikisha na wewe unajipatia sunglass kipindi hiki. Yes, kama hivyo, na pia itakufanya uonekane mrembo. Another summer essential ambao ni very very important, very very important, ambao watu wengi huwa wanaisahau, especially sisi watu weusi tunasema kwamba jua haliwezi kutuunguza au jua haliwezi kutuharibu, ni sun protection. Hii hapa sun protection, sun lotion ni muhimu sana ukawa nayo kipindi hiki cha summer, kwa sababu utazuia ngozi yako kuweza kuharibiwa na mionzi ya jua. Hakuna cha mtu mweusi, hakuna cha mtu mweupe. Hii ni vizuri sana uwe na ngozi yoyote ile, iwe nyeupe iwe nyeusi, lazima utumie sun cream kipindi hiki cha jua ili uweze kuzuia mionzi ya jua kuweza kuharibu ngozi yako. Kwa hiyo hakikisha haukosi hii sun protection na hausahau kuapply. Ni muhimu sana ukapaka baada tu ya kuoga, umeshapaka mafuta yako na nini, hakikisha hautoki nje kabla hujapaka hii sun lotion. Na mimi ninayo hii kwa ajili ya kupaka mwilini, lakini nina nyingine hii hapa ambayo natumia kupaka usoni. Kwa hiyo napaka hii kabla sijafanya makeup, kabla sijafanya chochote, ili nitakapotoka nje kwenye jua basi lazima niwe nimesha apply hii kinga ili jua lisiweze kuni affect au kuniathiri kwenye ngozi yangu. So hakikisha hii sun protection is one of the most important summer essentials. So hakikisha haukosi. Kitu kingine ambacho najua watu wengi labda hawakitumii au hawakijui, mimi mwenyewe nilikuwa sikijui, kwa hiyo ni hiki hapa. Kinaitwa Tropical Summer Self Tanning Spray, na this one is ideal for medium to dark skin. Yes, kama mimi ndo nimeanza kutumia hii kitu, ni nzuri sana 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 sana, hasa kwa sisi watu weusi. Inakufanya ngozi yako inakuwa na rangi nzuri, yani ina turn ngozi yako inakuwa rangi nzuri, bronze fulani hivi, brownish, yani ngozi inakuwa Vizuri, especially sasa hivi summer ni jua, ni joto, kwa hiyo tunavaa nguo nyingi ambazo ziko wazi. Kwa hiyo kama tunavaa nguo ziko wazi, kama unavaa short au kama unavaa tuseme kama hivi, mikono yako inaonekana, basi unaweza ukachukua hii ukapulizia, guys, ukasubiria ikauke. Hii ikikauka, yani ngozi yako inakuwa na brownish fulani, yani inakuwa na rangi fulani hivi nzuri, inavutia, inang'aa, inapendeza. Ukitumia hii self tanning, oh my God, your skin is going to look so beautiful, brownish and very attracted. I tell you guys, kama ulikuwa hujui hii siri, make sure unaitafuta self tanning, unaipulizia. You can go and get yours and thank me later. Yeah. Kingine ambacho ni muhimu kuwa nacho katika kipindi cha summer is a body oil, kuhakikisha ngozi yako inakuwa moisturized all the time, au ngozi yako inakuwa smooth, inakuwa haina madoa au scar. Kwa hiyo unaweza ukatafuta a nice body oil ama ukatafuta mafuta body oil ambayo ni ya stretch mark oil, scars oil. Kwa hiyo hakikisha kwenye summertime hukosi body oil of your choice ama stretch mark oil ama scars oil, ili uwe unapaka na uweze kuwa na confidence, uweze kuvaa shorts, uweze kuvaa bikini, swimming suit, ukiwa unafurahia ngozi yako haina shida. Mimi natumia hii body oil ni ya aloe vera. Yes, ni nzuri sana kwa sababu ina hydrate ngozi yako, inaifanya ngozi yako inakuwa na unyevu vizuri na kuvutia na inakupa confidence. Unajua ukiwa na ngozi nzuri hata mwenyewe unakuwa na confidence. Kwa hiyo hakikisha haukosi body oil kipindi hiki cha summer. Kitu kingine muhimu, kitu kingine, this one is very very important summer essentials every woman should have, every woman should have, ni a maxi dress. Guys, how can you call it a summer kama hauna maxi dress au hauvai maxi dress? Summer haiwezi kukamilika kama hauna maxi dress, guys. You must have a maxi dress. Yes, unaweza kutafuta any style of your choice, any color of your choice, as long as it's a maxi dress. Mine ndio kama hii, ina rangi ya yellow, mustard yellow, na ni ndefu mpaka chini na huku juu ina mikanda kama hiyo. Yes, so this dress is really nice. Unaweza ukavaa ukiwa unaenda beach ama unaweza ukavaa ukiwa unaenda labda mjini kwenye mizunguko yako. Make sure una maxi dress kipindi hiki cha summer kwa sababu it's one of the most important summer essentials for every woman to have it. So make sure na wewe unajipatia ya kwako maxi. Cha mwisho ambacho ni muhimu sana kwa wewe kuwa nacho kipindi hiki ni shorts, guys. Hakikisha haukosi shorts. You know it's hot. Shorts is must have for summer. It's a really good essential for summer and you can never go wrong with a short. Yeah, you can style it with so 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 many tops. You can style with t-shirt, you can style with a spaghetti, you can style it with a blazer, you can style it with a bodysuit. You can style it in so many ways and you can style it with everything. So make sure haukosi short kwenye kipindi hiki cha summer kwa sababu is one of the most important essential to have it. Okay, so hizo ndo summer essentials ambazo ni muhimu kuwa nazo katika kipindi hiki cha summer. Kama umependa video hii, usisahau kuipa like, usisahau kuniacha comment na uniambie wewe summer essentials zako ni zipi. Yes, unaweza kushare na sisi hapo kwenye comment. Na kingine, usisahau kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, na pia kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yangu, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokusaidia wewe upate video zangu zote bila kukosa kila siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa. Asanteni sana sana kwa kutazama video hii. Tutakutana kwenye video ijayo. Kwaherini, bye and Enjoy your summer.